Naam, nimeweza kusogezea namna ya kutolewa nyege kwa kuchezewa kichwa cha UBOO katika kumaako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna mbinu ya kuweza kufanya uweze kujiondoa nyege kwa kutumia UBOO wa mumeo au UBOO wa mpenzi wako ili uweze kuondoa nyege ambazo utakuwa nazo na una hamu ya kutomba. Lakini fahamu kwamba wanaume wengi au jinsia ya kiume mara nyingi anapomzoea mwanamke, yani anapokuwa katika ndoa, kwa kawaida mwanaume huwa anamzoea mwanamke kwa haraka zaidi. Kwa hiyo akishamzoea, hali hiyo huwa inafanya mwanaume asipate hisia mara kwa mara. Kwa hiyo endapo ikitokea umekuwa na hisia kali zaidi kwa wewe mwanamke, basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna mbinu ya kuweza kufanya ili uweze kuondoa nyege ambazo utakuwa nazo kwa kutumia UBOO wa mume wako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba endapo kama utapata nyege na mwanaume hana hisia au hajadindisha, kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba unaweza kufanya hivi katika kuma yako na ukaweza kuondoa nyege ambazo utakuwa nazo. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kufanya, hakikisha unashika UBOO mwanaume alafu unakuwa unasugua katika kisimi chako wewe mwanamke taratibu taratibu. Hali hiyo itafanya mwanaume haweze kupagawa zaidi, na pia wewe mwenyewe utaweza kupata hisia kali zaidi na ambazo zitaweza kufanya wewe mwenyewe uweze kujiondoa nyege. Baada ya kufanya hivyo, tumia kama dakika 10 huko unachezea kisimi chako, na baada ya kufanya hivyo, hakikisha unaweza kupiga piga mashavu yako kwa kutumia UBOO wa mumeo. Kwa hiyo unakuwa unapiga piga mashavu ya kumako taratibu taratibu. Hali hiyo itakufanya wewe mwanaume, wewe mwanamke uweze kupata hisia kali zaidi na kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii ni mbinu mojawapo ambayo itaweza kufanya muweze kusisimka zaidi au mwanaume wewe mwanamke uweze kuondoa nyege zako. Kwa ushauri zaidi au kwa kutazama video za kuondoa nyege pamoja na kutazama video za kutombana, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736 au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255713728736. Asante.